Kwa majina naitwa Pastori Gwanchere, ni diwani wa kata ya Nyakabango. Kwa kweli ndugu wataalamu, nawashukuru sana jinsi mnavyofanya jitihada ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Kwanza nashukuru mnafanya jitihada kubwa, magari yamefika maeneo ya kata yote, hata vijijini ndani kabisa kule matangazo yametolewa na watu wanaenda kuendelea kuipata ile elimu ili kujikinga na magonjwa ya aina hiyo. Na ninashukuru sana Wizara ya Afya kupitia kwa Ummy Mwalimu, kwa kweli kazi kubwa sana inayofanyika tunaiona. Vile vile tunapeleka pongezi zetu kwa Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni kazi nzuri inayofanyika, tunaona, tunafuatilia hata kwenye taarifa za habari. Kwa kweli tunawashukuru sana wataalamu, muendelee kufanya jitihada hizo na sisi tubaki salama. Tukiangalia kwa sasa katika mkoa wetu wa Kagera, lipuko hilo lilitokea mkoa wa Kagera, lakini kwa sasa tuko salama. Sisi tulivyolipokea kama wananchi wa maeneo ya mkoa wa Kagera, tumelipokea kwa shangwe na furaha, na pia tunaendelea kufuata maelekezo ya wataalamu ili tuweze kuwa salama zaidi.
Kwa hiyo kimsingi zaidi tunasisitiza zaidi jamii kuendelea kuchukua tahadhari zaidi za haya magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo mimi niwashukuru tu kwa hii kamati ya serikali ya kijiji, ya uongozi wa kijiji, kwa namna ambavyo wanaendelea na mikakati mbalimbali ya utekelezaji wa majukumu yao vizuri, lakini pia wameelimika vizuri zaidi. Timu za halmashauri na mkoa zimefika, zimekuwa zikiwaelimisha. Kwa hiyo mimi kwa kweli nawapongeza kwa namna moja au nyingine.
Tuwe na mpango kazi wa kituo endelevu, yaani sio ule kikitokea tumemaliza. Hapana, uwe ni mpango kazi endelevu wa kukabiliana na magonjwa nini ya milipuko. Ndiyo maana wakati tunaanza tumeuliza swali, tumejipangaje dhidi ya magonjwa ya milipuko kwenye kijiji hiki cha Katembe? Kama kituo hiki ndio tunachokitegemea, wataalamu walioko hapa ndio tunawategemea watulinde sisi jamii, si ndio? Tunajua target population yetu, tunajua wakazi wanaotuzunguka wanaotegemea kupata huduma hapa, wale wote sisi ndio tunatakiwa kuwalinda.
Ndio muda before mjaanza kutoa huduma, hakikisha unaachilia elimu, kwa sababu kusema niwape huduma hizi ndio niwape elimu, jua hawatakusikia wataondoka.
Hawatasikiliza
Lakini akijua kwamba nahitaji kupimwa mjamzito, nahitaji kupewa chanjo, mtoto wangu anahitaji kupimwa, alafu kuona nikaanza na elimu, atakusikiliza kwa umakini ili umalize apate kuipata ile huduma.
Malize aje.
Kwa hiyo hakikisheni mnapofanya hizo outreach, wanapokuja wamekusanyika wengi, msiwaache hivi hivi. Wale ndio watakwenda kuzisambaza huko kabla hamjawafikia.
Wasiiweke nyuma. Mara nyingi hii elimu ya afya inatupaga, wanatuambiaga kwamba haya tutakupa nafasi, tutakupa nafasi. Mwisho wa mwisho watu wameshachoka, ndio tunaanza kutoa elimu. Lakini sisi tuendelee kuwaomba na kuwasisitiza. Wao wanatupa nafasi mwanzoni kabla watu hawajachoka, hawajaanza kuwaza mambo mengine. Sisi tuwape elimu mapema, ndio wanaweza kuelewa na kushika yale yote tuliyowafundisha.
Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kwa wananchi wote kuwahimiza kuhakikisha kwamba wanatekeleza na kufuata kanuni bora za afya, ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa vyoo bora katika maeneo hayo. Tunatoa hii elimu kwa sababu ukiangalia wakazi wengi wa Ziwa Victoria wengi ni wavuvi. Kwa hiyo mvuvi ni mtu ambaye anafanya shughuli zake za uvuvi. Kwa hiyo lazima ukimpatia elimu inasaidia zaidi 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 na kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Elimu ya uchemshaji wa maji, kuchemsha maji, kujikinga na magonjwa haya ya mlipuko, elimu juu ya ujenzi wa vyoo bora, elimu dhidi ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza na sio kuwa ya kuambukiza. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuendelea kutoa elimu hii ambayo kimsingi tumeitoa kwa wakazi wa mwambao wa Ziwa Victoria, hususan katika mwaro huu.